Kwa hiki kilichotokea kwake, ananiomba turudi tena Mtwara. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. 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 Amen. Nikurudishe sasa kwa ibada yetu. Naomba nikusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema leo, siku kubwa. Lakini pia nimshukuru Mungu pia kwa ajili ya kuniombea. Kwa maombi yako nilisafiri, nilikuwa nimeenda Iringa kwa ajili ya huduma. Katoka Iringa nikaenda Morogoro, Morogoro nikaenda eneo linaitwa Kilosa. Baada ya Kilosa nikaenda kwenye tawi letu la BCIC ambalo liko kilomita 62 kutoka Kilosa mjini. Nikafika kule nikakuta watumishi wa Mungu wanaendelea vizuri, nikatiwa moyo sana sana sana. Na baada ya hapo nikarudi tena Dar es Salaam. Mshukuru Mungu ameniwezesha kukuona tena mwanangu mpendwa, na najisikia fahari kukuona uko mahali hapa, na Mungu aendelee kukutunza na kukubariki. Haleluya. Huu tuko mwezi wa 7. Na wakati niko na mtafakari Mungu, Mungu akanikumbusha kwamba mwezi huu wa 7 tumemaliza kipindi cha nusu mwaka na tunaingia kwenye kipindi cha nusu iliyobaki. Maana yake ni kwamba tumemaliza miezi 6, sasa tunaingia miezi 6 mingine ya kumaliza mwaka. Kwa hiyo nikajisikia ndani yangu ya kwamba ni vizuri mwezi wa 7 tukautumia kumkumbusha Mungu juu ya malengo yetu ambayo tuliyaweka mwaka 2021. Tunajua ya kwamba Mungu alizungumza na sisi kwamba mwaka 2021 ni mwaka wa kula maziwa na asali. Na wakati tunaingia mwaka 2021 tulileta malengo yetu, tulileta ndoto zetu mahali hapa kwenye madhabahu hii ya Mungu, na tukayaweka mikononi mwa Mungu. Tukajua ya kwamba pasipo Mungu hatuwezi kufanya neno lolote. Ili ndoto zetu na mipango yetu iweze kukamilika, tunahitaji kibali cha Mungu. Mungu akisema ndio, hakuna yeyote wa kusema hapana. Ninaamini ya kwamba kabla mwaka 2021 hujaisha, lazima kila mmoja wetu hapa afike hatua ya kuonja na kula maziwa na asali. Kwa hiyo haijalishi ndoto zako ni nini, na haijalishi mipango yako ni nini mwaka 2021. Yawezekana wapo wengine, mmoja wapo ni mimi, yameshatimia yale ambayo nimemwomba Mungu kwa ajili ya mwaka 2021 kama malengo yangu na ndoto zangu. Namshukuru Mungu kwa hilo, lakini najua yako mengine ya miongoni mwetu bado hayajatimia. Naomba nitangaze siku ya leo kwamba mwezi huu tunakwenda kumsihi Mungu, tunakwenda kushughulika mbele za Mungu ili Mungu akapate kukamilisha ndoto zako za mwaka 2021. Ninamsihi sana Mungu anisaidie. Haleluya. Ili nikubebe mwaka 2021 huu katika miezi michache iliyobaki, hasa mwezi huu wa 7 na mwezi wa 8, ili ndoto zako zipate kutimia. Tuhakikishe kwamba unakula maziwa na asali mwaka 2021. Sema amen. Sema amen. Sema tena amen. Wakati huu naomba nikuchukue kwenye neno la Mungu ambalo Bwana amenibariki nalo siku ya leo. Naamini ya kwamba Mungu atanisaidia kufikisha ujumbe wangu kama vile ambavyo imekusudiwa. Kwa chukua Biblia yako pale ilipo, alafu fungua kitabu cha Matendo ya Mitume. Chukua Biblia yako pale ilipo, fungua kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 20. Matendo ya Mitume sura ya 20. Matendo ya Mitume sura ya 20, na tutakwenda kusoma mstari mmoja, mstari wa 35. Matendo ya Mitume sura ile ya 20. Tutakwenda kusoma mstari mmoja, mstari ule wa 35.
Naomba sote tusimame, sote tusimame, twende tukasome neno la Mungu pamoja. Wapenda tumishi Mungu, hata kama huna Biblia yako, naomba usimame. Haleluya. Matendo ya Mitume sura ile ya 20 mstari wa 35. Nitahesabu mpaka 3. Ninaomba sote tukasome kwa sauti kubwa na Bwana wetu aliye hai akapate kujitwalia utukufu. 1, 2, 3. Tunarudia tena. Ninajua nina watu wenye nguvu na wamejaa roho hapa. 1, 2, 3. Turudie tena. 1, 2, 3. Katika mambo yote nimewaonesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu, jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Inua mkono wako wa kulia juu, sema kwa maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Sema Bwana Yesu, kwa neno hili haijalishi nini kinaendelea kwa upande wa adui yangu, iwe itakavyokuwa, nalipokea neno hili na natangaza leo, ninapokea muujiza wangu, sitobaki kama nilivyoingia, katika jina la Yesu, amen. Pe Yesu makofi ya shangwe wakati umeketi katika kiti chako. Haleluya. Nimeamua kukipa kichwa cha somo langu nguvu katika kumtolea Mungu. Nguvu katika kumtolea Mungu. Andika nguvu katika kumtolea Mungu. Nguvu katika kumtolea Mungu. Tunapozungumzia nguvu katika kumtolea Mungu, tunamaanisha ya kwamba kuna nguvu inayopatikana ya kimungu wakati unapoamua kumtolea Mungu wako. Kuna nguvu ya tofauti ambayo inakwenda kugusa na kubadilisha maisha yako pale unapoamua kuchukua hatua na kumtolea Mungu. Na ndio maana nasema kuna nguvu katika kumtolea Mungu. Nini maana ya kutoa? Tunaposema kumtolea Mungu, kutoa maana yake nini? Tafafanua kidogo kwa kutumia maneno mengi kidogo ili kukusaidia kukuweka kwenye nafasi ili upate kunielewa vizuri. Nini maana ya kutoa? Kutoa ni kumsababisha mtu kuwa na kitu au kupokea kitu. Nitarudia tena. Kutoa ni kumsababishia au kumsababisha mtu kuwa na kitu au kupokea kitu. Lakini pia kutoa ni kuhamisha umiliki wa kitu kwa mtu mwingine. Kutoa ni kuhamisha umiliki wa kitu kwa mtu mwingine. Ni kubadilisha umilikaji wa kitu cha mtu mmoja ili kiwe cha mwingine. Ni kubadilisha umilikaji wa kitu cha mtu mmoja ili kiwe cha mwingine. Kwa hiyo tunapozungumzia kumtolea Mungu, tuna maana ni kumsababisha Mungu awe au apokee kitu kutoka kwako. Tunapozungumzia kumtolea Mungu, tunamaanisha ni kumsababisha Mungu awe au apokee kitu kutoka kwako.
Ni kwamba utoaji ni kanuni ya kimungu, sio kanuni ya kibinadamu. Ni kanuni ya kimungu ya wewe kula maziwa na asali. Kwa maneno mengine, kama unataka kula maziwa na asali mwaka 2021, kanuni ambayo unatakiwa mojawapo kuizingatia ni kutoa. Ni kutoa. Shetani, kama kuna vitu ambavyo vinamkasirisha, ni pale unapoona mtoto wa Mungu anachukua hatua ya kumtolea Mungu wake. Shetani huwa hajisikii vizuri, na ndio maana mara nyingi sana analeta mahubiri mbalimbali ili kukusababisha wewe mtoto wa Mungu uvunjike moyo na usitoe, kwa sababu shetani anaelewa vizuri sana kwamba ukimtolea Mungu, hiyo kanuni ambayo Mungu mwenyewe ameiweka, unapoamua kumtolea Mungu, manake unasimama juu ya ahadi ya Mungu, na ahadi ya Mungu siku zote ni ndio. Sasa shetani anaelewa kwamba lazima utafanikiwa, lazima utakula maziwa na asali kwa uamuzi wako wa imani kumtolea Mungu. Kwa hiyo kuna mara nyingi tunakutana na mazingira magumu na vishawishi vingi ambavyo vinainuka, lakini lengo ni kutuzuia ili tusimtolee Mungu wetu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati namtafakari Mungu, nilipata swali la kukuuliza. Swali langu ni la kutafakari, la kiufunuo. Swali langu ni la wewe na mimi kutafakari, swali la kiufunuo, na nakuuliza kama ifuatavyo: kitu gani kilisababisha wana wa Israeli watolewe kwa nguvu kutoka utumwani japo Farao aligoma? Tunajua wana wa Israeli walikuwepo utumwani takriban miaka 400, na tunajua ya kwamba bosi wa utumwani alikuwa anaitwa Farao. Mungu akawataka wana wa Israeli watoke katika mikono ya Farao, watoke utumwani. Sasa kitu gani ambacho kilisababisha hata wana wa Israeli watolewe utumwani kwa nguvu? Kitu gani kilisababisha Mungu atumie nguvu kubwa kuwatoa wana wa Israeli utumwani, hata kama Farao alipinga, hata kama Farao alikataa? Bwana Yesu asifiwe sana. Nini? Jibu ni sadaka. Sadaka waliotoa wana wa Israeli ndiyo ilimpelekea Mungu kuguswa, hata akaamua kutumia nguvu ya ziada ili kuwatoa